Zitakuwa bayana siri.
Wana taasisi mbalimbali mliohudhuria na wengine wa hapa Dodoma mkiongozwa na taasisi ya Usi Saada Taqwa, Ustadh Abdulaziz Isa Demo. Nisimsahau mwenyekiti wetu wa BAKWATA halmashauri wilaya ya Dodoma mjini, Ustadh Bashir bin Hussein, mtu wa watu. Lakini mashehe zangu wa wilaya kutoka wilaya mbalimbali, wilaya ya Chemba namuona hapa ndugu yangu Sheikh Abubakari bin Kimanja, mjumbe baraza la mashehe wilaya ya Chemba, na mwingine pia ametambulishwa hapa. Nisimsahau pia vile vile mzee wetu Mzee Idi Kimanja yupo hapa. Lakini ala al-umum wa ala ittihadi wa ala ayati hal, siwezi kutaja wote nikamaliza. Walimu wote, wana muridu na abal muridin, wanafunzi wote wa madrasa, wazee wapendwa, kina baba na kina mama. Lakini nisimsahau mwenyewe mwenyeji wetu ambaye ametutasharafu sisi kufika katika hadhara yake, ndugu yangu shekhe wa kata hii hii inayolengwa inaitwa kata ya Ngamiani, kwa jina alilochagua yeye, Ustadhi Muhaji. Tunashukuru kwa mwaliko wako mzuri, Mwenyezi Mungu akubariki. Mheshimiwa Mudiri, nimesimama mimi kukupongeza sana tena sana kwa nafasi ya kipekee, kwa umri uliokuwa nao na jinsi ulivyo, lakini kuwa wewe huna nafasi ya kupumzika kwa ajili ya dini, ambapo umri umekwenda kabla ya kufikia kwenda umri. Tunarudi nyuma sana katika mambo haya. Mheshimiwa Mudiri, wewe ni mfano wa kuigwa na mwenendo bora wa kufuatwa, kwani kwa umri wako ilibidi utume wawakilishi tu, upumzike kwa umri uliokuwa nao. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi. Lakini kwa ajili ya Mungu wewe umeona si lolote si chochote, na wewe unaangalia akhira yako. Endelea hivi hivi. Lakini pongezi zingine, Mheshimiwa Mudiri, nikupongeze kwa kuenzi yote mazuri aliyoyaanzisha mwalimu wako, shekhe wako Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu Al-Kamadi, na wewe toka ulivyoachiwa taasisi hii umeiendesha na unaiendeleza kwa kufuata nyayo za mwalimu wako, shekhe wako bila nuksani. Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe na viongozi wengine waandamizi wa Madarisi Shamsia. Haya mambo yanayofanywa, Mheshimiwa Mudiri, ni mambo ambayo yatakiwa tuyafanye sana, na hasa kwa kuzingatia zama tulizokuwa nazo. Zama tulizokuwa nazo si zama, na kama saa basi ni saa iliyosimama haiendi. Ni zama za mmomonyoko wa maadili. Dunia, nchi na mataifa yanapiga kelele kutokana na mmomonyoko wa maadili, lakini dawa special nzuri ambayo inaweza ikatibu mmomonyoko wa maadili, hakuna dawa kama dawa ya watu kumjua Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe mudiri, kwa juhudi kubwa na pamoja na mashehe wengine wakubwa wa taasisi kubwa, toka walivyoendelea kuhakikisha ilmu ya kumwogopa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaendelea Chache mno kusikia mmomonyoko wa maadili katika taasisi zetu hizi za dini ya Kiislamu. Ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji, ulawiti, ushoga na ubasha ni vitu kila siku vinasikika katika masikio yetu na si vitu vizuri sana. Na kama nchi au serikali itaelewa, basi mambo haya hayana mwarobaini zaidi ya watu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya watu kujua Uislamu, zaidi ya watu kujua maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani umma huu umeitwa kuwa ni umma bora. Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora mliotolewa special kwa ajili ya watu. Ukhrijat linnas, ubora wenu, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mnaamrishana mema muyafanye yale ya kufanya, na pia vile vile mnakatazana mambo mabaya. Tunapoamrishana mema na kukatazana mambo mabaya, tunaamini mema yako mengi, lakini miongoni mwa mambo mabaya ni mmomonyoko wa maadili, ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, ushoga, ubasha, ubakaji na ulawiti. Na tunaamini yote haya ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajayaletea hujja ya kuyatetea, japo yanatetewa na mataifa ya magharibi. Mataifa hayo yenyewe hayana Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaelewa wafuasi wa dini ya Kiislamu ni wafuasi wa Mtume Muhammad, na ikiwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad, basi Mwenyezi Mungu yuwatuambia ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema cha kuigwa. Kumtazama mtume aliishi vipi na watu, mtume alifanya vipi kazi ya dawa, mtume aliamrisha vipi mema, na mtume alikataza vipi mabaya. Lakini tuelewa kwamba Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtakasa na kumsifu pale alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako ewe Nabii Muhammad unaishi juu ya tabia tukufu, sio una tabia tukufu, la ala istila, la ala khuluqin adhim, uko juu. Kama kuna tabia tukufu njema, basi mtume anaishi zaidi ya zile tabia tukufu njema. Na yeye mwenyewe Nabii Muhammad anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika si vingine ninavyosema, innama adaatu hasri, si vingine ni hivi nisemavyo, kwa hakika nimetumilizwa mimi kutimiza tabia njema. Tabia njema na tabia tukufu ni tabia ambazo ziko kinyume na mmomonyoko wa maadili, ni kinyume na ubasha, kinyume na ushoga, kinyume na ulawiti, kinyume na ubakaji, kinyume na ukatili. Uislamu si dini ya ukatili, Uislamu si dini ya uonevu, Uislamu si dini ya unyanyapaaji. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mudiri anasema msemaji, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, mataifa mengi yamefanikiwa pale tu yalipojikita katika tabia njema, katika maadili. Wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, na endapo tabia za hayo mataifa yataondoka, hayo mataifa yatakuwa hayana kitu tena, la shay, hayana jambo pale yenye maadili. Na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake salafu saleh waliopita mpaka khalaf mpaka kufikia kwetu sisi, hakuna tunachokifanya zaidi ya kile wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, kile alichokuja nacho Nabii Muhammad kichukueni mkitumie, na kile alichokukatazeni kiacheni. Nasema msemaji, nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu mithla ma kanat fa'alu, tunafanya tunajenga kama walivyokuwa wa kabla yetu wakifanya na wakijenga, na sisi tunafanya kama walivyokuwa wakifanya wao. Nishukuru kwa maneno haya mengi machache, lakini Mheshimiwa Mudiri uniruhusu tu sasa ni atoe tangazo moja pamoja na kuwashukuru alhudhur alghafir aljamu alghafir, kundi kubwa lililohudhuria mahala hapa. Nitoe tu tangazo kwa watu wote waliohudhuria katika hadhara hii, kama wapo waliokuwa na habari na hawana habari, niseme safari hii Dodoma tumekuwa na heshima kubwa, heshima kubwa kwa sababu tuna matukio mawili makubwa ya kihistoria. Matukio hayo, tukio la kwanza la ijtimaa ya kimataifa ya East Africa itafanyika katika jiji letu la Dodoma, mkoa wetu wa Dodoma, Masjid Gaddafi. Na mpaka sasa ninavyozungumza tayari wageni wamekwisha wasili. Tarehe 22 itachukua mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 2023. Baada ya kumalizika ijtimaa, tuna maulidi ya kitaifa, maulidi ya kimkakati. Maulidi ya kitaifa itafanyika katika mkoa wetu huu wa Dodoma, hapa hapa jijini mjini Dodoma. Itafanyika katika uwanja mkubwa kabisa, uwanja wa mpira ujulikanao kwa jina la Jamhuri Stadium. Uwanja ule huchezwa mechi mbalimbali kama ilivyo kawaida, lakini itachezwa mechi ya Mtume Muhammad. Ataswaliwa pale Nabii Muhammad kwa tarehe usiku wa tarehe 27 kuamkia tarehe 28. Sote tunaomba kuhudhuria. Hakuna kiingilio, hakuna kadi wala barua ya mwaliko, wala hakuna kubagua huyu wa wapi wala wa wapi. Sisi ndio wenye hadhara na sisi ndio wenyeji wa wageni wote watakaokuja kutoka nje ya mkoa wa Dodoma na hata wale watakaokuja kutoka nje ya nchi. Kwa nikuombeni tusirudi nyuma. Anayesikia tangazo hili basi achukue kwamba yeye amwambie ambaye hayupo hapa na amwalike kama jambo ni la kwake yeye. Mimi natoa mwaliko huu kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ndugu yetu kiongozi wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Tarehe 28 kutakuwa na baraza la maulidi. Baraza la maulidi hili nalo litafanyika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Nalo pia hakuna kiingilio, hakuna kadi wala barua ya mwaliko. Nyote mnaombwa kuhudhuria na mufike, na hakuna wenyeji, wenyeji ni sisi watu wa Dodoma. Nadhani vikao vya secretariat vinaendelea chini ya mwenyekiti wetu wa wilaya kupitia wilaya, lakini chini ya yangu mimi mwenyewe kupitia mkoa, na kesho tuna kikao cha secretariat kwa hakika kuhakikisha tunaifanya maulidi ya kimkakati ya aina yake ambayo haikuwahi kufanyika sehemu yoyote mkoa wowote, na tuudhihirishie umma kwamba Mtume Muhammad amepokelewa kwa heshima na kishindo. Natoa mwaliko huu, na mgeni rasmi pale Jakaya Kikwete atakuwa ni kiongozi wetu wa nchi Rais wetu Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na baraza la Maulid litaanza mnamo baada ya swala ya alasiri. Kwa hiyo baada ya salati dhuhuri, baada ya salati dhuhuri ndio baraza la Maulid litaanza. Ama Maulid itaanza baada ya salati al-maghrib ala tuli, tutaanza baada ya salati al-maghrib. Na zafa kama kawaida muda wake unajulikana, na haitokuwa zafa ya masafa marefu, lakini zafa pia itakuwa ya kipekee. Shekhe wetu wa kata hii ya Dachi yeye amesema atakuja na ngamia, yule ngamia ndio atakaongoza zafa. Sheikh Muhammad kasema. Kwa hiyo kachukua jukumu la ngamia, kwa sababu huku kunaitwa Ngamiani, na vyote vile anavyostahili kupatiwa ngamia yeye atampatia ngamia, na ngamia ataongoza zafa akifuatiwa na bodaboda na bajaji na magari, lakini na watu wanaokwenda kwa miguu pia vile vile. Na kutakuwa na jumbe mbalimbali za kumzungumzia Nabii Muhammad katika vitini na mabango tofauti ambayo mtaona kuanzia roundabout na sehemu zingine. Mheshimiwa Mudiri, nisichukue muda mrefu, alwaktu kasaifi. Nipishe sasa.